Lakini mimi niulize swala, sisi na maswahaba tumpenda mtume zaidi nyani? Sisi na maswahaba tumpendaye mtume, sikizeni hili swala, sisi na maswahaba tunaompenda mtume zaidi nani? Ni sisi. Nitakupa andiko chembecho mazinge. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba, si mmesema tutaka kumsikiza mtume? Aliwaambia maswahaba, wa shauqa ila ikhwani, natamani kuwaona ndugu zangu. Yani mtume ametamani kutuona sisi.
Kuna jambo naomba nilizungumze kwa kifupi ikiwa wakati utatosha. Mmeshindwa kusubiri sababu ni jambo la kera sana. Kuna klipu yaenezwa ya Mufti wa Mwembe Tayari. Katika ile klipu uliza baina yetu sisi na masahaba ni nani ambao walikuwa wakimpenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha akasema ni sisi. Yani wao watu wa tariqa wale makhurafi hao, wao wampenda zaidi Mtume sallam kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, kuliko Uthman, kuliko Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum, kuliko Talha, kuliko Saad ibn Muadh, kuliko Muadh bin Jabal, kuliko wote hawa masahaba na wengineo radhiyallahu anhum. Wasema sisi tumpenda zaidi Mtume sallama kuliko wao, tu kwa ajili ya maulidi. Jamaa, yani mmefikia daraja hii kwa ajili ya maulidi. Kisha akasema na dalili yeye juu ya hilo, akatoa dalili pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallam siku moja alikwenda makaburini akasema, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin. Ingawa yeye hakuitaja yote, tataja ile mahali shahidi aliyotaja, kisha nitaeleza. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Ingawa yeye hakuitoa hadithi hii, yeye hadithi aliyoitaja ni tofauti, hadithi aliyoitaja ni tofauti. Wa shauqa, kama atamani Mtume salama kuona ndugu zake, lakini hii ndio hadithi sahih katika Sahih Muslim. Ingawa angeitaja hii hadithi kisha akafika mwisho pale, ingelikuwa raha sana, angeona mambo mazuri sana, angeona maneno haya ya Mtume sallam asema, wa ana faratuhum ala alhawd ala la yudhadanna rijalun an hawdhi kama yudhadu alba'iru ad-dallu unadihim ala halum fayuqalu innahum qad baddalu ba'dak faaqulu suhqan suhqan. Angesoma hapa mwisho angenufaika kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii awazungumzia wale watakaozuiwa kunywa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama awaita malaika wawazuia hawanywi hao. Kwa nini? Akaambiwa innahum qad baddalu ba'daka, hawa wamebadilisha hii dini baada ya wewe kuondoka. Hawakutosheka na vile ulivyowafundisha wewe masahaba wako na vile ulivyokuwa, wakazua maulidi, wakazua itima, wakazua mazefe wanaoyafanya, wakazua mazamuni. Sasa hivi wengine wamezua, kila mchi wana kivyake. Kuna mmoja asema sasa hii ni too much, hii mpita mipaka. Bendi ndani ya msikiti pale kwenye kibla pale, jamaa amekaa pale na ngoma, mwingine na firimbi, mwingine na bendi, kisha aletwa mwimbaji aimbe, afanye nini? Amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sema sababu wao tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hivi. Alafu wana kikundi chao cha kucheza hao ndani ya msikiti, waikiwa nafasi wengine wacheza pale na wengine waimba na wengine wapiga ngoma za kila aina, mpaka kufikia kiwango hiki. Huku si kubadilisha dini. Kwa Mtume salama atawaambia suhqan suhqan, ay bu'dan bu'dan. Sasa yeye asema Mtume salama aliposema ikhwani, wale ndugu zangu wale natamani kuwaona, masahaba wakamuuliza, na sisi kwani si ndugu zako? Faqala antum ashabi, nyinyi masahaba wangu. Kwa kusema hivi ni kama wale wanaokuja baada yao watakuwa ni wabora. Je, ni kweli? Ni kweli hilo? Mimi nitaka nisome maneno ya Imam al-Baji rahimahullah ta'ala, asema akieleza hii hadithi, na hii ndiyo shida yenu makhurafi. Nyinyi mwataka mfahamu hadithi kwa fahamu zenu gonjwa, hamtaki kurudi kuangalia wanaovyuoni wasema nini. Sasa kwa sababu ya fahamu zenu gonjwa nyinyi, maanake haya maneno uliyozungumza mashia watayafurahia sana, maanake siku zote wao ndio wafanye intiqas kwa masahaba. Kuna upungufu na dosari uliowatia masahaba zaidi ya kusema wewe wampenda Mtume sallam kuliko Abubakar. Wewe kuna upungufu uliowatia masahaba kama kusema kwa wewe wampenda Mtume kuliko Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba radhiallahu anhum. Jamani, kuna mambo, hebu pimeni nyinyi. Ama hii ni dini gani? Pengine sio dini tunaoijua sisi. Al-Imam al-Baji rahimahullah asema kufasiri antum ashabi laysa nafyan li ukhuwatihim. Hapa Mtume salama hakanushi kuwa masahaba ndugu zake kama walivyofahamu hawa, walakin dhakara martabatahum al-azza bisuhbati, lakini alipowaambia antum ashabi ni kuwa amewatajia martaba ya juu zaidi, kuwa nyinyi si ndugu zangu tu, nyinyi ndugu zangu na pale pale nini ni masahaba wangu. Fahaulai ikhwatun sahaba, hawa masahaba Mtume sallam ni ndugu zake na ni masahaba. Walladhina lam ya'tu, na wale ambao bado hawajaja na watakuja baadaye, ikhwatun laysu bisahaba, ni ndugu zake lakini si masahaba. Kama qala Allah ta'ala innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Kuna maneno mengine wanaoviona wakilizungumzia hili, lakini sitaki kurefusha sana. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kuieleza hii katika sharhi yake ya Riyadhus Salihin asema antum ashabi, yani fa antum akhassu minhum, nyinyi ni haswa zaidi kwangu kuliko wao. Qala wa humu sahaba, nao ni masahaba, ikhwanun lirrasuli sallallahu alaihi wasallam wa ashabun lahu, ni ndugu wa Mtume sallam na ni masahaba wake. Amma man ja'u ba'dahum min almu'minin fahum ikhwanuhu wa laysu ashabu, hawa ni ndugu zake, walaysu ashabahu, wala si masahaba wake. Kwa daraja ya masahaba iko juu, kuwa wao ni ndugu zake Mtume sallam na wao ni masahaba. Sasa huyu bwana atoa andiko hili kuthibitisha kuwa wale wanaopiga kitwari wakikatika wale na viuno na mabega ni wabora zaidi katika kumpenda Mtume sallam kuliko masahaba. Salala jamaa, namna hii ndio sisi wauliza salama jamaa, mko salama huko? Mwaelewa mnachokizungumza? Alhasil, hii hadithi haijazungumza kwa mbali wala kwa karibu kuwafadhilisha watakaokuja baada ya masahaba juu ya nani? Juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema khairun nasi qarni, hakuna atakayekuja kuwa bora zaidi yao katika jambo lolote lile. Hii hadithi waifahamu, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Alipokuwa Mtume sallam ataja fadhila zile karne bora kabisa, akaanza na ile karne ya masahaba ambao aliishi nao Mtume sallam, kisha ndio wale wanaofuata.
Bali na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza fadhila zao sema was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Tizama hawa ambao wameridhiwa katika waliokuja baada ya masahaba ni kwa sababu gani? Walladhina ittaba'uuhum biihsan, ukiwafuata kwa uzuri basi wewe utaingia katika hao walioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao ni qudwa kwa huu umma, kila anayekuja baada yao awaiga wao katika kila jambo, na miongoni mwa yale waliokuwa nayo ni mahaba yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa natamani lau kama huyu bwana kwa mfano angesoma na madhi ushahidi mpaka wa wasiokuwa Waislamu pia katika kuthibitisha kule masahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kusilimu Urwa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, naye ni mmoja katika wale ambao walitoka kwa Makuraish katika yale yaliyojiri baina ya Mtume sallam na Makuraish katika sulhul Hudaybiyah. Aliporudi kwa Makuraish akawaambia, ay qaum laqad wafattu ala almuluk, enyi watu wangu, wallahi mimi nimekwenda kwa wafalme mbalimbali, nishakwenda kwa wafalme mbalimbali. Wafattu ala Qaisar wa Kisra wa Najashi. Huyu hajasilimu asema maneno, nimekwenda kwa wafalme nikawaona Kaisar, Kisra, Najashi, wote mmeona na namna wanavyoadhimishwa na raia wao. Wallahi in raaitu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammadan, sijaona wafuasi wanaomuadhimisha mkubwa wao yule wanayemfuata kama masahaba wa Mtume Muhammad sallam wanavyomuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As akieleza mahaba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, wama kana ahad ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala ajalla fi aini minhu, hapakuwa na mtu yoyote kwangu mimi ninayempenda zaidi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna ambaye nilikuwa nikimuadhimisha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza mazuri zaidi, asema wama kuntu utiqu an amlaa aynaya minhu ijlalan lahu, ilikuwa siwezi kujaza macho yangu ni kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nikashiba, namna nilivyokuwa nikimuadhimisha Mtume sallam, siwezi kumwangalia hivi kwa muda mrefu. Walau suiltu an asifahu ma ataqtu, na lau kama ningeliambiwa mimi nimueleze alikuwa vipi Mtume sallam ningeshindwa. Kwa nini? Lianni lam akun amla'u aynaya minhu, kwa sababu ilikuwa sijazi macho yangu kumtizama Mtume sallam, namna walivyomuadhimisha na kumpenda Mtume sallam. Haja khurafi bwana, khurafi apiga kitwari kama mwehu, ati huyo atakuwa mpenda Mtume sallam kuliko hawa? Haiwezekani kabisa. Ukitizama masahaba na namna walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utashangaa wallahi. Na namadhij ziko nyingi sana, nyingi sana sana, namna masahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale katika fathu Makka, Al-Abbas alikuja na Abu Sufyan radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asilimu. Alikuwa hajasilimu. Alivyokuwa yuwaja naye, kana Umar radhiyallahu anhu harisan ala akhdhi al-idhn min Rasul sallam biqatlihi. Umar akawa yuwaja mbio atakapewe idhni amkate kichwa Abu Sufyan kwa sababu ya yale aliyoyafanya wakati wa jahiliya. Al-Abbas akamwambia Umar, mahlan ya Umar, fawallahi law kana min bani Adi ma qulta hadha.
Taratibu Umar, wallahi wangelikuwa ni kabila lako usingesema hivyo, katika Bani Adi usingesema hivyo, ungelikubali aje asilimu. Faqala Umar mahlan ya Abbas. Umar akamrejeshia maneno akamwambia taratibu na wewe Abbas, pole pole. Fa wallahi la islamuka yawma aslamta kana ahabba ilayya min islami al-Khattab law aslama. Wallahi wewe ami yake Mtume sallam, kule kusilimu kwako siku uliyosilimu kwapendeza zaidi kwangu mimi kuliko lau kama baba yangu mzazi angesilimu. Wama bi illa anni qad araftu anna islamaka kana ahab ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min islami al-Khattab law aslama. Na hiyo haikuwa isipokuwa kwa sababu najua kusilimu kwako kumfurahisha zaidi, apendelea zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kusilimu kwa baba yangu mzazi, lau kama angesilimu au usingesilimu. Kufikia hali hii bwana, wakimpenda Mtume kiasi hiki. Na hii ni baadhi ya namadhi tu, mifano. Jamani, tuwaambieni kila siku hawa makhurafi watawapoteza. Alafu bwana umpate mtu kama huyu na wenzake eti wawaelekea watu wa sunna, wale hawampendi Mtume sana. Wallahi uffil lakum, lau kama leo kungesimama kisawasawa alama za kuonyesha kumpenda Mtume sallam, watu wangeona fedheha mtakazozipata nyinyi. Na yatosheleza fedheha kuangalia nyinyi mlivyo na katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndevu mmezinyoa, wale mlionyoa mkazifanyia istihzaa, nguo kufupisha mkafanyia istihzaa, na mangapi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo muamrishwa mwazikana na kuzikataa. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya bid'a mlizokuwa nazo, mmeupokonywa utamu, ladha ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tena ladha. Kule kumpenda Mtume sallama ni ibada, ameiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada. Bali akawakemea vikali wale waliotanguliza vinginevyo visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam, wakavipenda zaidi. Alipotaja katika sura Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum mpaka mwisho ile aya, akasema ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Sasa hii aya akemea vikali Allah subhanahu wa ta'ala wanaotanguliza chochote katika kukipenda pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kisha mapenzi ya mtume sallam yasiwe ibada, na sote tufahamu kuwa ikiwa mahaba ni ibada, basi tujue na masharti mangapi? Mawili. Lazima kuwe na ikhlas katika mahaba yako, na lazima kuwe na nini? Na mutabaa, umfuate mtume sallam katika namna ya kumpenda. Sasa kinachowashangaza nyinyi hamkielewi ni kuwa ahlu sunna wamejidhibiti katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo aliyowafunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakukubali kupiga kitwari na kucheza kama wehu, hawakukubali hilo. Kama mwenda wazimu kawa warukaruka, hawakukubali hilo. Kwa nini? Kwa sababu hakutufundisha hivyo Mtume salama kumpenda. Na lau kama ingelikuwa kuna kheri katika haya, wangetutangulia nani? Wangetutangulia masahaba, kwa sababu sisi kwetu sisi twaitakidi kuwa masahaba ni wabora kuliko sisi, kinyume na nyinyi. Mpaka sasa imefikia hali mwajiona mwampenda zaidi Mtume sallam kuliko Abubakar na Umar. Nyinyi mmefika mbali nyinyi. Huku kwetu wasema mmefika kingi. Nyinyi mmefika kingi, mwenda mbele mkirudi nyuma. Dini yenu mwaifanya mnavyotaka nyinyi. Lakini sisi katika misingi ya itikadi yetu, Al-Imam At-Tahawi yasema wanuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala nufarritu fi hubbi wahidin minhum. Sisi tuwapenda masahaba Mtume sallam na tuitakidi kuwa ni wabora kuliko sisi, bali tuitakidi hakuna yoyote baada ya masahaba atakuwa ni mbora kuliko masahaba. Haiwezekani.
Vile itakavyokuwa, lakini hatutupi mipaka katika kumpenda yote katika masahaba, wala natabarra min ahadin minhum, wala hatujitengi na kujiweka mbali na yoyote katika masahaba. Kisha tuwaambie hivi, wanubghidhu man yubghidhuhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum. Hii ni itikadi yetu, tuiweka wazi. Twawachukia kila wanaowachukia masahaba na wale wanaowataja kwa uovu masahaba, hawakuwataja kwa kheri kama hawa wanavyofanya, wakajiona wao ni wabora kuliko masahaba. Wala nadhkuruhum illa bikhair, na sisi hatuwataji masahaba isipokuwa kwa kheri. Kisha akasema Imam Tahawi, wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, kuwapenda masahaba ni dini, ni imani, ni wema. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni ukafiri na ni unafiki na ni kutupa mipaka katika uovu. Hii ndio itikadi yetu sisi kwa masahaba, kuwa wao wako mbele yetu katika kila jambo. Hatuwezi kuwa hata siku moja sisi ni wabora, wala hatuwezi kuwakosea adabu waungwana wale na wema wale, tukasema katika chochote kile, chochote kile katika kheri kuwa sisi ni wabora kuliko wao. Na ndiyo maana hatufanyi maulidi, kwa sababu tuliwatizama masahaba tukawaona hawakufanya. Lau kama ingelikuwa kheri wangetutangulia wao. Sisi hatusemi kama walivyosema makafiri, lau kana khairan ma sabaquna ilayhi, bali sisi tusema lau kana khairan la sabaquna ilayhi. Lau kama makafiri walikuwa wakisema lau kama hii ni kheri wasingetutangulia hawa katika hiyo kheri. Sisi tusema la, lau kama hii ni kheri basi wangetutangulia masahaba, sababu wao ni wabora kuliko sisi. Nikiwazungumza masahaba ni maudhu pana sana. Naomba nisimamie hapa. Kile nilichokuwa nakigusia ni kuwa mujue mwanzo elimu duni waliokuwa nayo makhurafi. Kwa hiyo msije hapo alama alfahama alquwama basi na wao wakisifiwa afura hivi, kumbe mzuka hakuna kama yeye, hana lolote anajua, la yaarif ku'u min bu'u. Lakini wanavyosifiana Allahu akbar, alafu akishakuwa wengi hivi, kwa wengi, mmoja asema muona vile tuko wengi sisi, hamtufanyi chochote sisi. Na nyinyi muona tulivyokuwa wachache sisi, hamtufanyi chochote. Anayeweza kutudhuru au kutunufaisha ni mmoja tu, Allah jalla fi'ala. Msione ati mkiwa wengi ati mwacheza ndio mtatishia ahlus sunna wanyamaze kwa ile batil mnayoifanya, wala halitakuwa hata siku moja, hata siku moja. Maqureish walikuwa wengi, wakawa wamtishia Mtume salama kwa hilo. Allah akamwambia sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Na hivi ndivyo ilivyo sunna ikiingia. Sheikh Muqbil ana msemo mzuri, ingawa watu wengine wanasema sasa bwana, mbona wasema hivyo? Ngojeni niwaambie. Sheikh Muqbil asema sunna ikiingia katika mujtama, wallatil bid'ah, zile bid'a zakimbia. Mfano wake akapiga mfano mithlu shaitan idha sami'a al-adhan walla wa alayhi durat, yule shetani akisikia adhana hukimbia huku apiga mizinga ya mashuzi. Kwa nini asisikie ile haki adhana? Na huu mfano ni wa makhurafi na mashia na wengineo katika watu wa bid'a. Sunna zikiingia katika mji, zile bid'a zakimbia huku zapiga mashuzi makubwa, hizo zishapotea. Na hivi ndivyo ilivyo. Na nijue watu wa sunna wasiwawache hawa watu wakaribu dini. Wakizungumza batil ibainishwe kwa qala Allahu qala rasuluhu, na wallahi watu watakuja kufahamu biidhnillah, watu watakuja kufahamu hata kama ni mmoja mmoja. La an yahdi Allahu bika rajulan wahida, mmoja tu, sisi tunataka mmoja aelewe. Hii ni khairi kubwa sana. Ama wengi wengi wengi, Allahu akitaka kuongoza atawaongoza watu wote. Hiyo katika mkono wetu.
Lakini tuamini mmoja wawili wakisikia ile haki, Allah akiwatakia kheri atawapa taufiki ya kuifuata ile haki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.